Unawezaje kuwa na hakika ya kwamba una future? Ni hapo utakaponunua hatima yako na future yako, destiny yako, hatima yako, wakati wako ujao kwa bei rahisi, nayo ni bei ya uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nitafundisha kidogo kuliko kuhubiri, kwa sababu ni darasa maalum na ninataka ungane na mimi neno kwa neno, na hata siwezi kwenda kwa haraka. Neno hili lina msingi kwenye maisha yetu. Hata ninafundisha kwa shida kwa sababu ninaona namna ambavyo watu wengi maisha yao yameharibika. Ninaona ambavyo maisha ya watu wengi yameharibika na wanasafa, na they are going to pay the cost of mistake. Most of people, they are living now, but they are paying the cost of mistake a lot. Wanaishi leo, lakini wanalipa gharama ya makosa waliofanya. The most of people, watu walio wengi pia wameuza hatima zao kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kwa nitazungumza kidogo juu ya uaminifu, kwa nini uaminifu, maana ya uaminifu, na ninaona baada ya somo hili kuna changes itatokea. Si kawaida kabla sijafundisha nisikie machozi mengi ya kichungaji namna hii. Si kawaida sana, inatokea mara chache. Lakini ukisikia namna hii ni Roho wa Mungu anaugua kusikoweza kutamkika kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Sema amina. Na najua Mungu atawafungua watu wake leo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Uaminifu, faithfulness. Uaminifu kwa lugha ya Kichaga, faithfulness. Na kwa nini uaminifu? Katika Zaburi ya 119 mstari wa 90. Zaburi ya 119 mstari wa 90. Zaburi ya 119 mstari wa 90. Zaburi ya 119 mstari wa 90, Biblia inasema hivi: uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa nini kujifunza somo la uaminifu? Miaka nafikiri ya 90, mhubiri mmoja kutoka Nigeria aliitwa hapa Dar es Salaam kwenye semina moja, nafikiri ilikuwa The Big November bila shaka, na huduma ya nyumba ya maombi Tanzania, na alifundisha somo la uaminifu miaka ya 90. Tulijikuta mle ndani tunatambaa kwa machozi, kwa sababu tulijikuta namna ambavyo hatuna uaminifu wa kitu chochote katika maisha yetu. Na ndio kitu kilichokosekana, uaminifu, faithfulness. Tunazungumza juu ya uaminifu katika ndoa, na kiapo cha ndoa anasema nitakuwa mwaminifu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Uongo. Hata we mwenyewe unajua jinsi ambavyo haukuwa mwaminifu katika ndoa yako. Sina hesabu ya wanaume uliotembea nao baada ya ndoa yako ni wangapi, na sina hakika ya hesabu inayotosheleza baada ya kuapa hapa wanawake uliotembea nao hawana idadi, na nafsi yako ni shahidi. Hebu hesabu kidogo.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako Mungu Baba, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Ahadi ya kipaimara na ubatizo. Hebu tafakari kidogo. Umefanya mauzauza mangapi ya dhambi na ulimwambia Mungu kwa uaminifu hapa mpaka nitakapokufa? Wapo watu ambao wanatembea na viapo vya uaminifu, wachungaji, mapadri, masista, watawa, maaskofu, wabunge, mawaziri, majaji, mahakimu, maadvocate, wanasheria na wengine wengi ambao wana viapo, madaktari, manesi wana viapo. Ni wangapi ambao wamesimama katika uaminifu wa viapo vyao? Ukiwa ni daktari au nesi au mchungaji na wengine wenye viapo, mnaweza mkatafakari hayo mioyoni mwenu. Lakini nimesoma kitabu cha Zaburi mlango wa 119 mstari wa 90. Kwa nini uaminifu? Why uaminifu? Kwa nini uaminifu? Uaminifu ndio uliobeba hatima ya mtu, na Mungu ni wa milele kwa sababu Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, punga tu. Alafu ukiona mtu analala, nisaidie kumwamsha, mwambie hatujawahi kuona mshamba kama wewe uliacha kitanda ukaja kulala hapa kanisani. Hatujawahi ona. Hebu punga tena mkono wako pamoja nami, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Why faithfulness? Kwa nini tunajifunza juu ya faithful? Kwa nini kujifunza juu ya uaminifu? Uaminifu kwa sababu sheria ya asili ya mtu kuishi, kinachosababisha udumu ni uaminifu. Tumesoma katika Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 90. Anasema hivi, uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi, umeiweka nchi nayo inakaa. Umeiweka nchi nayo inakaa. Uaminifu ndio unasababisha mtu akae, na kukosa uaminifu ndiko kunakosababisha mtu aondoke kwenye position, aondoke kwenye anointing, upako, aondoke kwenye ndoa, aondoke kwenye karama na kipawa, aondoke kwenye financial status, aondoke kwenye economic status, aondoke kwenye furaha. Lakini kama unataka kudumu, unataka kukaa, Biblia inasema uaminifu umeiweka mbingu na nchi nayo inakaa. Mungu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Ameiweka mbingu na nchi inakaa kwa sababu ya uaminifu. Na katika kitabu kingine cha Biblia Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu nisiyekuwa na kigeugeu, enyi wana wa Israeli, ndio maana hamkuangamia. Kwa hiyo ukiona mbingu na nchi zinakaa, umezaliwa umeziona mbingu na nchi zinakaa, ni kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu umebeba kudumisha vitu vikae. Ukiona mtu leo ana kazi, kesho hana. Ukiona mtu leo ana furaha, kesho hana. Ukiona mtu leo ana karama, anaimba hapa kwenye hii madhabahu, baadaye ukimwangalia hayupo kwenye hii madhabahu, uwe na hakika, nenda kaangalie maisha yake, utakuta kuna jambo moja la uaminifu. Ukimwona mchungaji aliyekuwa anahubiri kwa upako na sasa umuoni tena, ujue Habari za uaminifu. Ukiona kwaya iliyokuwa inatumika kwa nguvu na baadaye huioni tena hiyo kwaya, ujue kwa habari ya uaminifu. Kwa sababu uaminifu ndio unaosababisha mtu akae kwenye ajira, kwenye kazi, kwenye kipawa. Uaminifu ndio unasababisha mtu akae, kudumu katika heshima, kudumu katika furaha, kudumu katika maisha ya kawaida kunatokana na uaminifu. Kudumu kwenye taaluma kunatokana na uaminifu. Mainjinia ambao wanapokea fedha na kusaini mikataba na wanakosa uaminifu wa kumaliza kazi kwa wakati ule uliokubalika na uliosainiwa kwenye mkataba, wewe na hakika hao mainjinia kwa sasa hawana kazi. Hiyo kampuni ya constructions hawawezi kuwa na kazi, kwa sababu watu wote wanaangaliana, wanasema ukimpa yule jamaa kazi hamalizi kwa wakati wake. Fundi wa vitenge anayeshona barazani ambaye hamalizi mitindo ya wanawake kwa wakati, ukifika anaua shangazi yake, kesho ukija amemuua mjomba wake. Kila siku alikuwa kwenye msiba. Anafanana na mtoto ambaye ameshajua kwamba kisingizio cha kila kitu ni msiba. Niliona kwenye mtandao mtoto mmoja, mwalimu anamuuliza, "We, kwa nini jana hukuja shule?" Sema, "Samahani mwalimu, jana sikuja shule, nilikuwa nimefariki." Yaani jana hakuja eti alikuwa amefariki. Sasa kama umefariki jana alafu umefufuka leo, hata hujakaa kama Yesu alikaa siku tatu. Yaani namna ambavyo hakuna uaminifu. Ninasema kwa machozi ya kichungaji ndani ya moyo wangu, nasikia kuugua mno, kwa sababu nawaona watu wenye karama, naona watu wenye vipawa, naona vijana wazuri sana walioko hapa, naona vitu vingi ambavyo na ndoto na maono ulio nayo. Masikitiko yangu ni kwamba hautadumu, hautakaa. Ukiona pia mtu ambaye amedumu ni uaminifu, na uaminifu wa Mungu unakaa vizazi hata vizazi. Twende taratibu. Napozungumza juu ya buy your future, nunua hatima yako kwa gharama au kwa bei ya uaminifu, ni kwa sababu tuna wasiwasi wa kuona hatima yako na future yako kwa vile umekosa uaminifu.